Mradi hii ambayo umeona leo Rais Ruto ameweka msingi ya kujenga manyumba ya bei nafuu kwa wananchi. Hii ni moja ya mpango ya serikali ya kusaidia wananchi. Hii mpango ya manyumba ya hali ya chini ni mpango ya serikali, na hii mpango tulianza zamani sana. Maana yake tuko na shida tano. Haki ya kibinadamu ya kwanza, haki ya kuishi. Pili, haki ya chakula. Tatu, haki ya malazi. Nne, haki ya afya njema. Tano, haki ya elimu. Sawa sawa. Haya ndiyo maadui matano ambayo tunapigana nayo. Ndio sababu serikali imeingia kwa hii mpango ya Affordable Housing Program. Sawa Jothurwa? Sawa sawa. Ndio sababu sisi hapa tumepeana hapa ekari 5 kwa serikali ijenge manyumba kwa wananchi wetu. Lakini kutakuwa ni miradi ingine hapa, shule itajengwa hapa, hospitali itajengwa hapa, na kutakuwa vile vile na viwanda hapa. Sawa sawa Jothurwa? Mnanielewa vizuri? Sasa, halo, halo, halo. Sisi tumesema tunataka kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu. Hatuwezi kusema sisi tunangoja serikali ingine. Tunasema serikali hii ya sasa ifanye kazi kwa watu wetu, sio? Tunataka namna hiyo. Tunataka namna hiyo. Vile Bwana Ruto amesema, hii mambo ya Affordable Housing Program ni mpango mzuri sana ya kimaendeleo. Maana yake mnajua binadamu wako na haki tano muhimu zaidi. Kwanza ni haki ya kuishi, haki ya maisha, sio? The right to life. Pili ni haki ya chakula, haki ya chakula, the right to food. Sawa sawa. Tatu, haki ya malazi, right to shelter, haki ya malazi pale ya kuishi, sawa sawa. Alafu nne, mambo ya afya, right to good health. Alafu ya tano, mambo ya elimu, haki ya kwenda kupata masomo katika shule, sio? Ni mangapi? Na hii mambo ya Affordable Housing Scheme inalenga yale mahitaji matano ya binadamu: kuishi, kupata chakula, kupata matibabu na elimu, si sawa sawa? Tena inapata ajira kwa vijana. Si vijana wanapata kazi? Vijana mko na kazi, mna furaha, mna furaha, mna furaha. Tunataka mambo ya umaskini ipiganiwe hapa katika taifa letu. Tunataka vijana ambao wanafanya kazi wapate mshahara sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Vile Bwana Ruto amesema, ile reli inaitwa SGR itatoka Naivasha hadi Kisumu Dala, itoke hapa iende mpaka Kampala. Ikifika hapa Kisumu, watajenga bandari mpya hapa kwa ziwa. Sasa meli itatoka Mwanza, itatoka Bukoba, itatoka Port Bell, inakuja hapa UK. Sawa sawa. Tulisema hatutaki watu wetu wangoje mpaka siku ingine. Tulisema maendeleo ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi, sivyo? Hii ndio sababu tulifanya hii mkataba na chama ya Bwana Ruto, ODM na UDA, tukaweka kataba ili tuweze kufanya pamoja kwa manufaa ya watu wetu wote. Sasa vile Bwana Ruto amesema, sasa ile reli Ambayo inaitwa SGR inajengwa kutoka kule Naivasha mpaka Kisumu.
Aya, wangwana wa Kisumu hamjambo? Kisumu hamjambo? Amoso ujo dhurua, jodhurua untie, jodhurua umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kisumu, si mumeona baba ako area, si ndio? Na mimi niko area. Leo tumekuja hapa kwa mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Nyinyi mnajua miezi 10 hata haijafika mwaka moja nilikuja kuanzisha hii project hapa. Ni kweli ama si kweli? My friends, si muko na bidii? Si muko na bidii? Nimeshangaa. Wacha tu niseme ukweli. Nyinyi muko na bidii sana. Yaani muniambie, kwa miezi 10 mumesukuma hii mjengo imefika 9th floor. Nawapigia salute bwana. Nyinyi mko mbele tu sana. Si ndio? Na mimi nataka niwaeleze watu wa Kisumu, tuliwaeleza watu wa Kenya ya kwamba hii program ya housing italeta ajira kwa vijana. Vijana wako hapa ama hawako hapa? Si mnafanya kazi hapa? Si wale wanafanya kazi hapa? Si wale wanafanya kazi hapa? Si wale wanafanya kazi hapa? Hata hawa si mnafanya kazi hapa? Hii kazi iendelee isiendelee bwana? Mnasema iendelee isiendelee? Mbali na vijana kufanya kazi hapa, biashara kubwa inaendelea. Biashara ya mawe, biashara ya changarawe, biashara ya kokoto, biashara ya simiti, biashara ya ile ingine yote. Kwa hivyo uchumi wa Kenya inasonga mbele.